Kia sasa maandamano ni ya amani, lakini vile siku inavyoendelea, hasa tukikaribia masaa ya usiku, ndivyo vurugu zitapatikana na hasara kubwa itapatikana pia. Sasa niwaulize, unadhani haya maandamano ya Saba Saba yameweza kuachieve the objective? Unajua Kenya haijawahi kushuhudia maandamano ya amani. Hapo katikati lazima vifo vitokee, lazima majeruhi wapatikane. Lakini haya maandamano, kwa nini majeruhi hupatikana? Kwa nini haiwezi anza maandamano ya amani na yaishe tu na amani? Ni kwa sababu hayo maandamano huingiliwa na wahuni na magenge ambao inasemekana huwa wanalipwa na politicians. Ndio maana maandamano hayajawahi kuwa ya amani. Kuna muhahe ilikuwa inasema ati huko Kiambu wanataka kuvamia ile nini supermarket ya Naivas. So wasee msianguke kwa hii mtego, msijaribu kuvamia cause mkivamia mtajua vile hamjaiona. Michereti itatembea. Sasa tunasikia polisi ndio wamekuwa wengi kwa maandamano kushinda hata raia. Kwani serikali inaingizanga baridi aje? Alafu ilianza kufunga barabara mwendo wa saa 8, surely saa 8, alafu wanasema lazima watu waende kazi. So hiyo inakuambia nini kinafuata? Next ni watu kufutwa makazi. Next ni watu kupunguziwa mishahara. So tafadhali.